Kama amri jeshi mkuu, kwa sababu tutashinda uchaguzi na Mheshimiwa Kalonzo atakuwa rais. Awe rais asikuwe rais? Harambee! Unajua rais wa awamu ya sita, nilipokuwa pale nimepata ujumbe na Mheshimiwa Mbowe Kasongo katika ile KEMSA, ile KEMSA ya nchi ya Kenya ambayo inashughulika na madawa imeenda ikapeana mashamba yake yote kwa KCB Bank. All the land that belongs to KEMSA has been charged to KCB for a loan of 10 billion without parliamentary approvals, without cabinet approvals, without the resolution of the board of the members. Na imesemekana ati ile loan ili KEMSA waweze kulipa ati itakuwa inapata pesa kutoka kwa SHA. Na hii SHA ni upuzi, sio upuzi? Ni ujinga, sio ujinga? Unajua skimu ya Kasongo ni nini na hii story ya KEMSA? Wanataka ili KEMSA washindwe na kulipa hiyo mashamba, hiyo deni, wanunue hiyo mashamba. Ni mwizi, sio mwizi? Aende asiende? That is a scam that I've just come to learn today. We have the evidence that the land belonging to KEMSA has been charged in favor of KCB. And on 8th of April last year, huyu PS Kimtai, hata kama ametolewa PS, alienda akakaa kwa hiyo board, akahakikisha resolutions zimepitishwa. Na unajua huyu Kimtai, PS Kimtai, bibi yake anaitwa Anastasia, anafanya kazi kwa KCB, yeye ndiye CEO. On the 26th of March alifanya mkutano this year, alifanya mkutano na bodi ya KEMSA ili ahakikishe KEMSA wamepitisha hiyo resolution. We are being led by a cartel of these, my friends. We must liberate ourselves. We must elect leaders who have the quality and the heart of this country. That is why I left what I was doing. That is why I left all the way from Kirinyaga to come here and tell you, wakati wa kujikomboa ni sasa. Wakati wa kujikomboa ni nini? Lazima tujikomboe wenzangu. Nchi yetu imeharibika. Nchi yetu iko na mwizi. Nchi yetu iko na mlaghai. Aende asiende? Harambee! Party leader, I'll be giving you those documents for KEMSA. I have all the documentations. Hata kama unataka kuja kunishika saa hizi hautanipata, haziko hapa, but we have the dossier. We are going to expose you. We will not allow you to steal our land. Harambee!